Yeah, bana, mambo vipi kama kaa, ladies and gentlemen, it's your boy Bounce right here, King of Swags, young kid from Central Zone. Bana, karibu kwenye YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV. Bana, hapa ndo sehemu yako sahihi, unapata zile stories zote exclusive trending stories, zile zote ambazo zina pop kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zile penetration stories zote, exclusive interviews za wasanii wako wakali kutoka pale hii ya Tanzania 255 kwa mama Kizimkazi until out of the country. Unazipata hapa hapa. Go by the name Bounce right here, King of Swags, young kid from Central Zone. Bana, make sure ume tune in, make sure unaalika washikaji zako kila siku, tunakuwa tuna pop, tuna pop, tuna pop, tunakutana hapa kwa sababu ile ndio chimbo pekee la kujivinjari, la kuburudika, la kupata zile stories zote kali za kijanja na za kinyamwezi. Bana, leo moja ukiwa unapita katika mitandao ya kijamii huko, moja kati ya story ambayo ina trend sana, lakini pia video ambayo imepop kinoma noma, na ni video ambayo inamuonesha DJ maarufu kutoka nchini Nigeria, lakini pia dancer maarufu kutoka nchini Nigeria anaitwa Poco Lee. Lakini pia Poco Lee na Dope Caesar waga ni watu moja kati ya watu ambao wameandaa kipindi chao kinaitwa The Classroom. The Classroom ambayo sasa hivi ni EP episode ya pili, na moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kimefanya mpaka leo mimi nimekaa hapa katika kiti hichi cha Kilwa Online TV hapa studio nikuletee story hii. Bana, actually kama tunavyojua Komasava ni bonge moja la ngoma pia ambalo linafanya poa sana la mtu mzima Diamondplatnumz akiwa amemshirikisha Shilane Coast, msanii kutoka AC pale South Africa, lakini pia Harry Harrison, bonge moja la ngoma, lakini pia chemistry ya watu wawili hao Komasava. Yeah, I hope ushakutana nalo huko mtaani, limeenda viral sana, na hii sasa hivi ndo tunaweza tukasema, yani ukiachana na ile national anthem, sasa hivi hii ndo world anthem. Komasava, the number one top 10 in the country. Komasava, bonge moja la ngoma ambalo linafanya poa sana. Pia nataka nikwambie kitu kimoja tu. Actually hii video ya ambayo inamuonesha dansa maarufu kutoka nchini Nigeria Poco Lee, lakini pia akiwa kwenye kipindi anafanya kipindi kinaitwa The Classroom as I told you, lakini pia akiwa na DJ maarufu pia kutoka hapo nchini Nigeria anaitwa Dope Caesar. Of course wamevaa, wameenjoy ngoma ya Komasava, lakini pia wamecheza katika kipindi chao. Yote inaonyesha kwamba wa Nigeria sasa hivi wanaanza ku appreciate mziki kutoka nchini Tanzania. Actually ukiangalia comment za watu, lakini pia ukiangalia ule mtazamo ambao ulikuwa umewekwa na watu kwamba wa Nigeria ni watu fulani hivi ambao ni wabinafsi sana katika kupromote kazi za wasanii wengine wa mataifa tofauti tofauti. Ukiangalia waga wana stick sana na wasanii wao akina Burna Boy, akina Davido, akina S2K, no, so S2Kizzy, akina Lema, akina Tems, akina Ayra Starr and stuff like that. Lakini ukiona kwamba mpaka wana promote kazi ya msanii mwingine nje ya taifa lao la Nigeria, hiyo inakuwa sio kitu kidogo. So Komasava bana ni nyimbo ya msanii Diamondplatnumz kutoka nchini Tanzania, na actually sisi wa Tanzania na wa Nigeria design kama waga tuna competition fulani hivi ambayo ukiangalia kwa namna moja au nyingine unaweza usielewe actually, kwa sababu muziki wetu wa Tanzania pia sasa hivi umekuwa unavuka sana katika mataifa mengine ya ulimwenguni, lakini pia umekuwa ni muziki ambao umepiga hatua kubwa sana. Lakini pia big shout kwa wasanii wetu kutoka nchini Tanzania, lakini pia kongole za kutosha ziende kwa Diamondplatnumz. Bana, anatufanya sisi Tanzania mpaka tunavimba. Hata sasa hivi nikitoka hapa Mnyamwezi Bounce, nikiingia zangu SA hapo, nikiingia zangu UK, United States of America, nitavimba bana. Where you come from? I'm come from Tanzania. Do you know Diamondplatnumz, the hitmaker of Komasava, the hitmaker of Shoe, the hitmaker of all trending songs in East Africa? Do you know him? Na kwa proud na enjoy kwa sababu Diamondplatnumz actually anatuwakilisha vizuri sana, lakini pia anafanya si wa Tanzania tunakuwa tuna enjoy good music, ile pure bongo flava ambayo anaifanya, lakini pia zile piano sound zake ambazo anazifanya actually zinaenda viral sana. Kitu kizuri ni kwamba kitu ambacho pia wenyewe tunajiproud kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye ana promote sana kazi za muziki wa Bongo Flava, lakini pia amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye akiachia recent project yake tu lazima aitilie mkazo kinoma noma. Sasa hivi umekuwa kama mtaratibu rasmi kwa wasanii wote wa WCB Wasafi kupromote kazi zao. Ukiangalia hata Zuchu pia ngoma yake ya Siji, Siendi nasema siendi, akiwa amemshirikisha Toes, msanii kutoka SA pale. Promotion wewe mwenyewe unaziona kila utakapoenda, siendi siendi. Lakini pia Kunguru ya mtu mzima Mbosso Khan Mshedede, Kunguru pia promotion zake ni za kutosha sana. The same pia hata listen to project ya mwanetu Lavalava Kibango, wewe mwenyewe I think uliiona. The same pia Kijitu, listen to project ya mwanetu kabisa D Voice Jini, Mwenyewe unaona promotion zake. Hii inamaanisha kwamba wasanii wa WCB Wasafi wamesimama kidedea kwa kupromote kazi za mziki. Actually Komasava imekuwa ni ngoma kubwa sana, lakini pia kitu kikubwa ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kufanya kitu cha utofauti sana. Alipokuwa Paris nchini Ufaransa, yeye mwenyewe ameweka wazi kwanza kuna video ambayo ameshoot kutoka huko Ufaransa ya Komasava, lakini pia tumeona alikuwa anapiga picha na DJ wakali ulimwenguni, lakini pia watu maarufu. Lakini the same pia tuliona aliingia studio na msanii mkubwa duniani Gims. Bana, Gims ni msanii mkubwa. Kama I think Gims kuna nyimbo ambayo ameimbaga ni kubwa sana. I hope kama ushawahi kuisikia, inaitwa Corazon. Corazon amemshirikisha Lil Wayne. Bonge moja la ngoma pia ambayo ni kali sana, ambayo I hope kila mtu analijua Mtanzania wote, mtu yote ambaye anafuatilia muziki mzuri lazima awe anaijua Corazon. Gims sasa tutegemee kitu kikubwa kwao, lakini pia Gims sio mara ya kwanza kufanya kazi na msanii kutoka Tanzania. Actually ashawahi kufanya kazi na Rayvanny. Kuna ngoma moja inaitwa, I think, imenipotea, inaitwa I think kama Corazon, kama sio Corazon, kitu kama hicho. Ashawahi kufanya pia ngoma na Rayvanny na ilienda viral ikawa poa sana, na Rayvanny mwenyewe akaja kusema baada ya kwamba approach ya kumfanya msanii mkubwa kama Gims aje kufanya ngoma yako sio kitoto, unatakiwa uwekeze nguvu kubwa sana, lakini pia utengeneze ile closeness ya karibu, kwa sababu anaweza akafanya tu ngoma yako asiposti hata Instagram, lakini still ngoma ikawa kubwa sana. Bana, pia story nyingine ambayo ina trend sana ni story ambayo inamhusu mchekeshaji kutoka nchini Kenya 254. Anaitwa Eric Omondi. Bana, Eric Omondi amezua balaa katika mitandao. Kuna video ambayo ina trend sana, inaenda viral sana, ikimuonesha Eric Omondi anakimbizana na polisi, ameshikwa na polisi nje ya bunge. Unaona? Sasa hii imekuwa kitu kikubwa sana ambacho kimeenda pop sana, kwa sababu Eric Omondi ni moja kati ya mtu pia. Hii sio mara yake ya kwanza kushikwa na polisi. Ishawahi kutokea pia back in the days, tuliona kwamba alikuwa anakimbizana na polisi. Hii yote ya nini? Hii yote kesi zote za nini? Chill blaza, serikali waga haikosei. Yeah, bana, mimi naitwa Bounce, King of Swags and Kid from Central Zone, the young kid in town. Make sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV. Make sure umeturn notification. Bye bye. See you next time. Ingia hapo Instagram, search Bounce_TZ. Utakuwa umetisha kinoma noma. See you next time.